Clouds TV tunakupa habari kwa umakini mkubwa unaoambatana na umahiri mzuri na habari zenye ubora wa hali ya juu kihabari. Clouds TV ni nyumbani. Clouds tunakufungulia dunia kuwa unachotaka.
Hii ni Habari Clouds katika viwango vile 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 vya ubora, lakini katika saizi yako, tukiwa katika msimu wa Tigo Fiesta 2019. Nakumbuka leo Oktoba mosi ni siku ya wazee. Sasa yapo mengi. Mimi ni Godfrey Kusolwa, karibu.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Tuanze kwa kuangalia hali ya dhoruba iliyotokea leo katika jiji la Arusha ambako upepo mkali ulioambatana vumbi uliodumu kwa zaidi ya dakika 15 hivi umeibuka jijini Arusha na baadhi ya maeneo pembezoni mwa jiji hilo majira ya mchana na kusababisha hali ya giza hali katika baadhi ya maeneo, huku huduma ya umeme ikikosekana kwa takribani dakika kadhaa. Hababi Mohamed kutoka jijini humo ana undani zaidi wa dhoruba hiyo.
Mtazamaji wa Clouds TV, ni katika jiji la Arusha ambapo majira ya saa 7 mpaka 7:30 hivi katika baadhi ya maeneo jiji hili la Arusha kumetokea upepo mkali ulioambatana na vumbi. Wengine wanasema kwamba bado ni kimbunga. Taarifa rasmi za kitaalamu hakuna uthibitisho wa kimbunga cha namna gani hicho. Nimezungumza na baadhi ya wakazi wa jiji la Arusha kufahamu nini hasa ambacho wamekishuhudia na nini mtazamo wao kuhusiana na hali hiyo.
Tukaona hali ya hewa imebadilika ghafla upande wa kama umbali wa Kilimanjaro Airport. Sasa limetimuka vumbi kiasi ambacho limeleta giza hapa ghafla. Mwenzangu akaniambia ile ni mvua, na mimi nikamwambia haiwezekani ile ni mvua. Kwa sababu gani? Mvua mara nyingi inakujaga na dalili za mawingu.
Hali kama hii inatokea sehemu za nje ya jiji la Arusha. Tumeona labda maeneo ya kama Kia huko sehemu za King'ori, Kikatiti na kadhalika. Kuna sehemu ambazo zinatokea hali kama hii kidogo ni wameshaizoea, ingawaje si kubwa kama hii tulioiona leo.
Kwa kweli sina tahadhari niliochukua, maana nilishangaa. Nibaki kujifunika tu hapa na kujishangaza hivi nini kinatokea. Mimi nadhani kimbunga paka kiachie vile ni kwamba uharibifu wa misitu. Kuna baadhi ya watu kama wanaotokea Engaruka sehemu Doinyo Lengai wanadai kwa sasa hivi wako giza tayari, giza limefunga.
Ni kutoka jijini Arusha ambapo hali ilibadilika kwa takribani dakika 10 mpaka 15 hivi. Kikubwa kinachozungumzwa ni kuhusiana na kimbunga ambacho mpaka dakika hii bado hakijathibitishwa ni kimbunga cha namna gani. Madhara ambayo yamejitokeza bado taarifa za kitaalamu hazijathibitishwa kwamba ni madhara gani ambayo yametokeza katika baadhi ya maeneo. Lakini hali hiyo mara baada ya kutoweka, kwa sasa hivi ni hali ya mvua ambayo inaendelea katika jiji hili la Arusha. Kutoka Arusha, mimi ni Hababi Mohamed, Clouds TV.
Hayo yanatokea wakati Umoja wa Mataifa ukiendelea kutafakari kuhusiana na swala la mabadiliko ya tabia ya nchi. Bila shaka tahadhari mapema inapaswa kuendelea kutolewa. Tuelekee Ikulu jijini Dar es Salaam leo ambako Rais Dr. John Pombe Magufuli amemwapisha Dr. Wilson Mahera Charles kuwa mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC na Kanali Wilbert Agostini Ibuge kuwa balozi. Hafla ya kuapishwa kwa viongozi hao imefanyika kama nilivyokueleza hapo mwanzo Ikulu na kuhudhuriwa na makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji Angela Kairuki na Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Mstaafu Semistocles Kaijage. Sasa akizungumza baada ya kuapisha, Rais Magufuli akawatakia heri viongozi hao walioapishwa na kuwataka wakafanye kazi kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu na kwa maslahi mapana ya taifa.
Mimi Wilson Mahera Charles naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Wilbert Augustine Ibuge naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kwa hiyo mkavumilie, kazi hii ni utume, kwa hiyo mkawatumikie Watanzania. Haya, asante.
Niwatakie tu kazi njema. Kubwa naloweza kuambia, kama mlikuwa mnalala saa 4 usiku, sasa hivi ni saa 9 alfajiri, na pengine hata hiyo hamlali, sababu mimi jana niko kama kwenye saa 8 na dakika hivi naona message ya Msigwa, nikasema usiku huu watu hawalali. Naangalia nikakuta hayo mambo, nikasema hongera zao walioteuliwa, lakini kazi ipo kama mlivyoteuliwa usiku na kazi ni hivyo hivyo.
Haya, Mama Samia Suluhu Hassan, hapa kazi tu. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameagiza vituo vyote vya kutolea huduma za afya nchini vya umma kutoa huduma bora na za haraka kwa wazee, ikiwa ni pamoja na kutenga dirisha maalum kwa ajili ya kuhudumia wazee. Tuelekee kule mkoani Mtwara ambako kitaifa siku hii imeadhimishwa. Juma Komeni anayo mengi katika siku hii.
Leo ni Oktoba mosi 2019. Kila Oktoba mosi ni siku ya kimataifa ya maadhimisho ya siku ya wazee, na kwa Tanzania hii leo tunaadhimisha siku hii hapa mkoani Mtwara kitaifa, ambapo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ndiyo mgeni rasmi katika siku hii ya leo.
Tengeni dirisha maalum kwa ajili ya kuwahudumia wazee hao ili wasikae kwenye foleni muda mrefu, na wala sio kutenga dirisha tu maalum, lazima kuwe na mganga anayeweza kuwapokea na kuwasikiliza na kuwahudumia haraka iwezekanavyo.
Awali Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu katika hotuba yake pia aliweza kusisitiza ulinzi kwa wazee.
Tunakushukuru sana kwa wewe mwenyewe mwezi Januari kuzindua mkakati wa kitaifa wa kutokomeza mauaji ya wazee kwa kipindi cha miaka 5. Tunaamini kwamba mkakati huu utawezesha kutokomeza vitendo vyote vya mauaji na ukatili kwa wazee katika jamii zetu.
Halmashauri zote chini ya wakurugenzi na maafisa ustawi wa jamii wametekeleza usimamizi wa usalama kwa wazee na hivi kuwafanya wazee wa mkoa wa Mtwara kuwa katika hali ya utulivu na usalama wakati wote.
Wazee wenyewe wanasemaje? Tumeweza kuzungumza nao kuwasikia wakielezea changamoto ambazo wanazipata hasa katika kupatiwa huduma za matibabu.
Kule kusauliwa wazee hawakuwa wanakumbukwa kama inavyopangwa sasa hivi, kutambuliwa wazee wawe mstari wa mbele wapate huduma zao, kama huduma za kupata dawa kwa wakati.
Tukienda hospitali waambia toa pesa. Tulipata vitambulisho katikati hapa, sasa vitambulisho vimekwisha, tunakaa tu na hapa ninaumwa, ninashindwa kwenda hospitali, uwezo sina.
Hii ni siku ya kimataifa ya wazee na hapa Tanzania tunaadhimisha katika mkoa huu wa Mtwara, na hapa katika uwanja huu wa Nangwanda Sijaona ndipo ambapo sherehe hizi zinafanyika. Mimi naitwa Juma Mohamed wa Clouds TV.
Asante Juma Mohamed Komeni. Tutoke mkoani Mtwara ambako siku hii imeadhimishwa, tuangalie katika mikoa mingine siku hii imeadhimishwa kwa namna gani. Imeelezwa sasa licha ya serikali ya awamu ya tano kujenga vituo vya afya na hospitali za wilaya katika kila halmashauri nchini, bado wazee wa manispaa ya Morogoro wanakabiliwa na changamoto ya upatikanaji wa huduma bora katika vituo hivyo. Wakizungumza na kituo hiki katika wakati wa maadhimisho ya siku ya wazee duniani manispaa ya Morogoro, baadhi ya wazee mkoani humo sauti waliopaza ni hii hapa.
Sekta ya afya kwa wazee kwa kweli bado hawajatujali wazee. Kila tunavyokwenda kwenye mahospitali pale tuliambiwa kuna nafasi moja ya wazee, nafasi ya vijana, lakini ukienda pale nafasi hizo huzipati. Ukienda pale unasukumwa tu kwamba mzee kaa huko, olete kadi ndio tibie.
Baraza la ngazi ya manispaa linajikuta halialikwi kushiriki vikao vya baraza la madiwani. Kwa jinsi mwongozo wa TAMISEMI, baraza letu halijashirikishwa. Tunaomba ufumbuzi uwepo kama ilivyo kiutekelezaji katika wilaya zingine hapa nchini.
Changamoto ya wazee tuko nao, lakini huduma imekuwa matatizo. Unaambiwa nenda duka lile, na wakati sawa mimi uwezo huo sina, maanake nimechapa kazi sana toka taa mpaka 5 Kufikia hivi kwa kweli kama tumestaafu, mtujali.
Dr. Ikaji Rashidi ni mganga mkuu wa manispaa ya Morogoro. Yeye anazungumza nini kuhusiana na changamoto hizo?
Manispaa imeona umuhimu wa kuhakikisha kwamba wazee hawapati bugdha, kutokuwepo na fedha hakui ni sababu ya wao kupata matibabu. Na kwa ujumla tunao wazee 4002 ambao tumewapa vitambulisho vya matibabu bure.
Kikubwa ni kwamba siku ya wazee duniani huadhimishwa Oktoba mosi ya kila mwaka. Kwa mwaka huu imebebwa na kauli mbiu au maudhui yanayoeleza tuimarishe usawa kuelekea maisha ya uzeeni. Changamoto zipo nyingi, lakini tuimarishe usawa hasa wa kiumri. Tukizungumza swala la wazee, bila shaka umri unaofuatia ni wa watu wazima, vijana na watoto. Sasa kuna swala la maadili, tuangalie hilo hasa kuhusu mmomonyoko wa maadili. Linatajwa kuchangia vipaji vingi vya watoto wa kike nchini kutoonekana na vinavyoonekana vinapotea kutokana na wazazi wengi kuwazuia watoto wao kuonyesha vipawa hivyo, hususan katika nyanja za sanaa. Taarifa Ntibashima Edward ikisomwa na Sofia Kes.
Uwezo wa mtoto Maria Chirwa umeonekana dhahiri baada ya kipaji alichojaliwa na Muumba kupitia tungo za wimbo huu wa msanii Kala Jeremiah.
Tuna ndoto pilot, tuna ndoto nyingi za maisha, tuwezeshwe, tunaweza. Tuna ndoto za kuwa madokta, tuna ndoto za kuwa mapilot, tuna ndoto
Mtoto huyu wa kike ni mmoja kati ya wengi ambao wamejaliwa vipawa hivyo. Hata hivyo vimekuwa havionekani au kupotea. Utafiti uliofanywa na taasisi ya Bright Jamii Initiative umeonyesha wazazi kuwa moja ya sababu inayochangia hali hiyo, wakihofia watoto wao kujiingiza katika vitendo ambavyo vinapelekea mmomonyoko wa maadili.
Hawako radhi watoto wao kujihusisha kwenye sanaa ya muziki kwa kile ambacho wanachokiona kutokana na mmomonyoko wa maadili na mengineyo, ambao ni zaidi ya asilimia 80 wanaliona hivyo. Upande mwingine asilimia takriban kama 20 tu wanasema wanaweza kuruhusu watoto wao wajihusishe na sanaa ya muziki endapo watazingatia maadili na muktadha wetu wa Kitanzania.
Mtoto huyu wa kike anathibitisha hilo kwa simulizi aliyoipata kutoka kwa rafiki yake kipenzi.
Wanatakiwa wapewe sana kipaumbele kwa sababu wana vipaji vingi sana wanawake. Sema wanaogopa jinsi ya kujiingiza. Kwa mfano mimi na rafiki yangu anaitwa Happy. Anajua sana kuimba, lakini hata kuimba kwa watu anaogopa, anasema yeye babake ashamkataza hizo habari za muziki, yeye aache.
Hata wasanii wanakiri watoto wa kike mbali na kutopewa kipaumbele ipasavyo katika sanaa, hofu kubwa ni mmomonyoko wa maadili.
Kunao watoto wengi wa kike ambao wanatarajia kuwa watu fulani katika maisha yao, wanatarajia kuingia katika sanaa. Sasa wanapoona mazingira yote ya mtoto wa kike katika sanaa yako kama yanamwelemea hivi, kwa hiyo wako wanaokata tamaa au wazazi wao wengine wanaamua kuwakataza kwa sababu ya ile wanaamini kwamba kitakachoenda kuonekana ni.
Kuonyesha umuhimu na uzito wa mtoto wa kike Tanzania, ungana na nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa kuadhimisha siku ya mtoto wa kike kila ifikapo Oktoba 11 kila mwaka, ikiwa ni mwitikio wa azimio la umoja huo lililopitishwa mwezi Disemba mwaka 2011.
Hayo ndiyo yanaonekana katika vipaji vya watoto, hususan watoto wa kike ambao wanakabiliwa na changamoto nyingi katika kuendeleza vipaji vyao. Tuangalie mwewe karuka wapi leo? Amepaa na ameona nini mwewe? Huyu hapa.
Ndugu zangu wa mtaa wa Wandama, halmashauri ya mji wa Handeni, Mwewe anawapa hongera kwa kupata kisima hiki cha maji katika eneo lenu, kwani zaidi ya wakazi 3500 mnaoishi hapa mlikuwa mkitembea umbali mrefu kwenda kutafuta huduma ya maji ili kukidhi mahitaji yenu ya nyumbani. Kwa sasa ile adha ya kuja kulala kisimani, kuja kusubiri maji yajae na kutulia ili mchote, sasa haipo tena. Hapa sasa mtachota maji na kufua, na mengine mtapeleka nyumbani kwa ajili ya matumizi mengine, ikiwemo kunyweshea mifugo na bustani za mboga mboga. Mwewe anachowaomba wahusika ni kuhakikisha kunawekwa utaratibu utakaoruhusu kila mtu kupata maji. Utaratibu huu uliopo sasa, kila mtu anataka kuchota, ipo siku utasababisha ugomvi na watu kushikana mashati.
Na lingine ambalo Mwewe ameshaliona katika maeneo mengine ni juu ya matunzo ya kisima hiki, maana wengine wasione kitu kipya bwana, watataka kukifuja ili waone mwisho wake. Anachowaomba kwenu Mwewe wana Wandama ni kukitunza kisima hiki, maana taasisi ya dini ya Kiislamu ya WIPAS iliyojitokeza kuwasaidia kukijenga kisima hiki kwa gharama nafuu, wanataka waone thamani ya nguvu yao iliyolenga kutatua kero hiyo ya maji. Kutoka mtaa wa Wandama, halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, Mwewe amewaonesha. Halafu huyo anaruka zake.
Tunza bwana, hiyo ndo kazi ya Mwewe. Baada ya mapumziko mafupi tutarejea. Hii ni Habari Clouds.
Ungana na habari kimataifa kwa habari za wakati huo huo.